Kwa kuambatana na mimi kuja kufika kwenye hiki kiwanda cha Pristine Manufacturing Company hapa maeneo ya Vingunguti. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kupitia kwenu tuendelee kuwaomba waandishi wa habari mzidi kushirikiana na serikali katika kutoa elimu ya mapambano dhidi ya kirusi cha corona. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mchango wenu mpaka hivi sasa. Lakini tumie nafasi hii kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono, vision ya nchi yetu isiende kwenye lockdown. Kama mnavyofuatilia Watanzania, nchi ambazo zimeenda kwenye lockdown sasa hivi wanajuta. Asilimia kubwa ya wananchi hapa Afrika lazima tutoke ili tuweze kujishughulisha na shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo rais wetu kwa maono na kuangalia mbali aliona kwamba tunaweza kuendelea kupambana na corona bila kuwazuia Watanzania kutoka majumbani kwetu kwenda kuhemea, kuzalisha shughuli ambazo familia zetu tunazitegemea katika kuishi, katika kujenga uchumi wa kaya zetu na uchumi wa nchi. Na kama mnavyofuatilia, serikali iko makini katika kuendelea kuchukua tahadhari zote, pamoja na kutofanya lockdown, lakini serikali inachukua tahadhari zote kuhakikisha tunawalinda Watanzania. Kwa hiyo nampongeza sana rais wetu. Mimi nimefika hapa kiwanda cha kutengeneza barakoa, yani face mask. Na Watanzania, hii barakoa mnayoiona, pengine wengine wanadhani ni import kutoka nje, lakini hapa hapa Tanzania kwa hamasa kubwa ambayo rais wetu ameifanya ya kujenga uchumi wa viwanda, mnaona hata wakati wa majanga tukiwa tuna viwanda vyetu vya hapa hapa nchini vinatengeneza bidhaa ambazo sasa hivi zimekuwa adimu sana duniani, lakini bidhaa hii ya barakoa inatengenezwa hapa Vingunguti na kiwanda cha Pristine Manufacturing Company. Nimefika hapa kuwashukuru na kuwapa moyo kwa kazi nzuri wanayofanya. Changamoto wanazokabiliana nazo nimezichukua. Kikubwa hasa ni malighafi kutoka India na China kutofika baada ya kupata hili janga la corona. Nimewaahidi sisi serikali kwa kazi nzuri wanayofanya na kwa vile kupitia kwao Watanzania tunategemea sana hizi barakoa zitengenezwe hapa hapa. Basi bila kuchelewa nitakaa na balozi wa India hapa nchini, nitakaa na balozi wa China, na kwa kushirikiana na wao pamoja na mabalozi wetu wa Tanzania kule India na China, tutafanya kila liwezekanavyo kuhakikisha malighafi ambazo tunazihitaji kutengeneza barakoa kutoka India na China zinakuja kwa njia ya haraka sana. Kwa hiyo hilo nimewahakikishieni. Leo leo nitawasiliana na balozi zetu na balozi wa India na China ili tuweze kushirikiana kuhakikisha malighafi hizi zinapatikana. Kwa ndugu wa Tanzania, hii barakoa ukienda kwenye duka la pharmacy inauzwa shilingi 2000 au zaidi. Lakini hapa boksi la pisi 50, boksi moja lina pisi 50 linauzwa 15,000. Na ukichukua 15,000 ukagawanya kwa pisi 50, ina maana pisi moja hii ni shilingi 300. Kwa hiyo unaona kabisa tukiwa tuna viwanda vyetu vya ndani hapa hapa tunapunguza hata gharama za hizi bidhaa, sasa kipindi hiki ambako kila mahali dunia inatafuta hii barakoa. Kwa hiyo huo ndio mkakati wa serikali kwenye upande wa vitakasa mikono, yani sanitizer. Tayari wizara yangu kwa kushirikiana na wizara ya afya, na katika hii nampongeza sana Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Ndugulile, naibu waziri, kwa ushirikiano ambao wananipa na wizara yangu kuhakikisha zile bidhaa za kupambana na corona ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini, vitakasa mikono, barakoa hizi, tunasaidia viwanda hivi viweze kuzalisha vya kutosha.
Tuko hapa katika kuunga mkono, tumeandamana na Mheshimiwa Waziri katika ziara yake ya kutembelea kiwanda hiki ambacho kinatengeneza barakoa ambayo ni moja kati ya bidhaa zinazotumika katika kujikinga na virusi vya corona. Yeah. Sisi kama TBS shughuli yetu kubwa hapa katika uzalishaji ni kuweka viwango, na viwango tayari vipo, na hawa ndugu tayari washakuja wameshachukua viwango na vinatengenezwa kulingana na viwango. Kwa hiyo kuhusu udhibiti wa vifaa tiba kwa ujumla iko, siwezi kusemea, viko chini ya mwenzangu wa TMDA ambaye tuko tumeandamana naye, Yeye ataweza kuzungumza zaidi kuhusu vifaa tiba kwa ujumla pamoja na barakoa.
Mimi naitwa Bwana Akida Khea, ni kaimu mkurugenzi wa dawa na vifaa tiba, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi wa Shirika la Viwango Tanzania, tuko hapa kwa ajili ya kutembelea kiwanda hiki cha Pristine. Ni kiwanda ambacho Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imekisajili kwa ajili ya uzalishaji wa barakoa, na pia barakoa hii ambayo mnaiona hapa tumeitathmini kwa kuzingatia viwango ambazo vimewekwa na Shirika la Viwango Tanzania, na tumejiridhisha kwamba imekidhi vile viwango. Kwa hiyo baada ya kupata maombi yao tuliwapa kibali cha uzalishaji, na kwa hiyo sasa hivi wanaendelea na uzalishaji. Kama alivyosema tu Mheshimiwa Waziri, nafikiri changamoto kubwa ni swala zima la upatikanaji wa raw material ama malighafi, lakini ambalo nafikiri serikali imesema kwamba italifanyia kazi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri.